Mimi ni mtu wa vitendo, nikiahidi natekeleza. Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan naye ni mtu wa vitendo, akiahidi anatekeleza. Kilichokuwepo ni watu wachache wasiokuwa waaminifu ndio wanamchonganisha Rais Samia na Watanzania wenzie. Kama Rais Samia ndani ya jimbo letu la Kivule amejenga kituo cha afya kwenye kila kata. Tunacho kituo cha afya pale Mzinga cha bilioni 4.9 cha gorofa. Tunacho kituo cha afya pale Kipunguni cha milioni 500. Tunacho kituo cha afya pale Majoe viwili, Majoe na Viwege, jumla vyote bilioni 1. Tunacho kituo cha afya pale Msongola milioni 500. Vituo hivi vya afya vipo mwishoni, madawa yanapelekwa, watumishi wameletwa. Inabaki sisi watu wa chini kuisimamia serikali, kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi, yale tuliyoahidi kwamba afya bure. Kama Samia amekwisha jenga hospitali, ameshaleta madawa, ameshaleta wafanyakazi, ni kazi ya madiwani wa bunge kusimamia ile afya iwe bure. Sasa unakuta pale kuna mtumishi mmoja wa ajabu ajabu, anakuja mzee anamweka foleni, anakuja kijana anamweka pembeni, anamwambia dawa hakuna, sindano hakuna, kuna panado peke yake, kalete barua. Hao mimi nikiwa mbunge wa jimbo hili, hata kama kwa mwaka mmoja, sitakubali kuwa nao. Nataka niwaambie, wewe ukikutana na mtu wa namna hiyo, haraka sana toa taarifa, iwe usiku iwe mchana, nitafika na moto wake atauona. Unakuta Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya jimbo letu la Kivule, sisi zamani tulikuwa tunafuata shule za sekondari umbali mrefu, zingine mjini. Samia amejenga shule za sekondari hapa Kivule. Tunayo moja Kitundalelini ya gorofa, shule ya sekondari ya gorofa, sisi ilikuwa ndoto kwetu. Hapa tunayo Kitundalelini na lift ndani yake. Tunayo shule ya sekondari hapa wanaita misitu ya mpaka kidato cha 5 na cha 6 ndani ya jimbo letu jipya la Kivule. Tunazo shule za sekondari za kutosha. Samia ametoa hela. Unakuta shule ile ya sekondari ya gorofa, badala ya mtoto wa mwenye bodaboda kumpeleka pale akasome, unaambiwa unakuta pale watoto wa Hindi wanasoma. Unajiuliza Wahindi hawa na Kivule ni wapi na wapi? Eti kwa sababu mwananchi wa huku Kivule alikosa pesa ya kumuonga mwalimu mkuu, mwanae naye akasome kwenye shule za gorofa. Nani anatakiwa kusoma? Ni Watanzania wote ambao walimchagua Daktari Samia Suluhu Hassan. Mimi nimekubaliana madiwani, shule hizo watasoma watoto wa waendesha bodaboda na watazisoma kwa gharama ambazo serikali ilisema. Haiwezekani kuna mtu mjinga mmoja yuko pale anachukua fedha mara siku na tuition. Kama hiyo tuition uliweza kuifundisha, kwa nini usifundishe kwenye masaa ya kawaida mpaka mtoto atoe hela kwa ajili ya tuition? Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwenye hilo mimi nakwenda kutofautiana na watu wa namna hiyo. Haiwezekani serikali yetu, chama chetu cha Mapinduzi kimeahidi barabara, na mimi nilizunguka kuinadi ilani ile ya CCM. Daktari Samia alizunguka kuinadi ilani ya CCM nchi nzima, na ndani ya ilani inasema tutajenga barabara kiwango cha lami kutokea Banana, Kitunda, nani Kivule, inapita frame 10 mpaka Msongola, kiwango cha lami. Alafu mimi niwe mbunge baada ya miaka 5 eti lami hakuna. Mimi siwezi kukubali na hilo. Tunakwenda kusimamia. Na mimi niliwaambia ndugu zangu kule bungeni, waheshimiwa mawaziri, kaka zangu na dada zangu, marafiki zangu sana, niliwaambia tegemeeni maswali magumu sana kutoka kwa Masaburi juu ya barabara za jimbo la Kivule. Na si tu kuishia kwenye maswali, kupambana fedha ipatikane na zijengwe kwa wakati. Sitakubali kuwa mbunge wa hatua za mwishoni Karibu na kampeni ndio greda inapita. Hilo siwezi kukubali. Lipite sasa na limalize kwa wakati. Nawapongeza wakandarasi na mpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan. Kutokea pale frame 10 kuelekea njia 4, spidi nzuri inafanyika. Barabara iko vizuri, inakaribia kumalizika kwa lami. Nitoe rai kwa wakandarasi ambao tumewapa kazi hizo, wajue wamekutana na kisiki cha mpingo. Barabara lazima zikamilike kwa wakati. Barabara ile ya kutoka kule Banana inayopita Kitunda kwenda kule Magole kupitia Kibeberu, tumeahidi kwa kiwango cha lami. Barabara hiyo kuelekea kule Mwanagati mpaka kule Buza. Buza wapi kule? Kwa Mpalange oye! Imeahidiwa kwenye ilani kwa kiwango cha lami, lazima ijengwe kwa kiwango cha lami. Daktari Samia siku ile pale Kinyerezi, viwanja vya Cheka, alilitaja daraja la Mwanagati linalotenganisha Mzinga na ile Magole, kalitaja kwa kituo Daktari Samia Suluhu Hassan. Kazi yetu si ni kusimamia lijengwe kwa wakati. Na barabara zingine kutoka pale Pugu kupitia pale Majoe kwenda njia 4, nyingine inapitia pale Mbondole sekondari mpaka kwa Mboma, nyingine inapitia kule nyuma kwa Muhaya mpaka Msongola. Zote tulizitaja ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wajibu wangu mimi ni mmoja na kazi za mbunge ni mbili. Ya kwanza kuisimamia serikali itekeleze ilani ya chama kwa vitendo. Kazi ya pili kutunga sheria ambazo haziwakandamizi wa Tanzania. Hayo maeneo mawili tunakwenda kulala nayo mbele kwa mbele. Haiwezekani tutunge sheria alafu wanakuja watu wasiokuwa waaminifu wanapindisha sheria, kukamata hovyo bodaboda, kuwatandika bodaboda, kuwanyanyasa bodaboda. Hiyo sio serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Serikali ya Samia imesema forward, imezungumzia masuala ya utu, kazi na utu, tunasonga mbele. Kazi na utu, ndugu zangu, nitoe wito wa jeshi la polisi, mnafanya kazi nzuri, lakini wako wasiokuwa waaminifu wanalichafua jeshi letu. Hao sisi tukiwatambua tutakwenda kulala nao mbele kwa mbele. Haiwezekani tuwanyanyase. Tunaposema kazi na utu, maana yake ni uungwana wenye uwajibikaji ndani yake. Kazi na utu ya Samia ni pamoja na kujali utu wa Mtanzania. Ndugu zangu, mimi nataka niwahakikishie ndugu zangu wa bodaboda, ndio maana leo nimeifanya siku hii kuwa maalum kwenu. Wako watu wamekuwa wakiniuliza mbona wengine hatuitwi? Tutawaita, lakini tunaamini kwamba kijana ni taifa la leo, na ndio maana tukasema twende tukakutane na vijana wenzetu, tuwatengenezee uchumi wao ili waweze kutuliza maarifa na kujitafutia kipato chao kwa njia za kihalali. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, liko lingine na wewe pia linakuhusu kakaangu. Wako hapa watu tuliwaambia wajiorganize kwenye vikundi, tukawaambia tutawagaia na reflector na kuwasajili. Ukiingiza zile namba unakuta mtu tayari amekwisha sajiliwa. Unaikuta reflector ile ambayo ilitakiwa igawiwe huku Kivule inakutwa kule mjini. Unakuta mtu anafanya uhalifu mjini, wanasema bodaboda wa Kivule ni wahalifu, kumbe watu walikwisha sajiliwa, wajanja akachukua hizo reflector wakapeleka huko mjini. Mimi nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na wewe kakaangu ni mchapakazi, twende mimi na wewe tukashirikiane kufuatilia upya ule usajili, na kama kuna mtu alitakiwa kupata hiyo reflector aipate, sio iende mjini kule ifanye uhalifu ionekane watu wa Kivule ni wahalifu. Nyinyi mmeona tarehe ile 29 na 30, ndugu yangu Chalamila alitupongeza Kivule, tulilinda amani yetu wenyewe. Akikuanguka kikombe wala baskeli. Watu wa Kivule walifanya kazi ya kulinda amani yao, kwa kuwa wanajua walimchagua rais wao Samia, wakamchagua mdogo wao Masaburi na madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Waliona haki ilitendeka kwenye uchaguzi, ndio maana hawakufanya vurugu. Utakumbuka 2015 hawa walisimama barabarani kumtetea Waitara, tena akiwa chama cha upinzani.
Ni kwa sababu waliona kwamba wao walimpigia kura Waitara na akaona kuna shida, wakaenda kulinda kura za Waitara. Na kama kulikuwa kuna shida za kura za Masaburi, hawa watu wangetoka barabarani, lakini walitulia kwa sababu wanajua walimchagua Masaburi. Na watu wengine wa bodaboda walinipigia simu, hawakuniona, wakawa wanajiuliza yule ndugu yetu amefaulu, mbona tukumuona kaapishwa? Wakawa na masikitiko wakiamini nilikosa ubunge. Ndugu zangu, kura mlizopiga ni nyingi sana, mmenipa deni kubwa. Na Mheshimiwa Rais, nataka niwaambie, alitenda haki kwenye uchaguzi. Hapa mnajua jimbo la Ukonga, kwa ndugu yangu kipenzi changu mzee wangu Jerry Silaa, chuma kimeingia hicho hapo, Bakari Shingo, kura zilipigwa, Shingo akashinda. Kwa dada yangu kule, rafiki yangu kipenzi Bona Kamoli Segerea, kura zilipigwa, dada Agnesta kutoka chama cha Chauma akashinda uchaguzi ule na akatangazwa. Sasa unasema haki haikutendeka kwenye uchaguzi, haki ipi? Maana yake tunaposema Kivule watu walipiga kura kwa Samia 228,000 zilipigwa kweli, zisingepigwa wangetoka barabarani. Na bado nasema uongo wazee wangu? Hamkutupigia kura ndugu zangu. Mimi ndugu zangu nafurahi sana. Nimeona niseme hiyo hoja ya bodaboda kunyanyaswa. Mimi leo nitawapeni namba za katibu wa mbunge, ukiguswa piga simu mara moja, utaona moto wake. Wewe mtu asubutu kukugusa kidogo tu, alafu ndio utanijua vizuri. Vizuri kwenye LATRA sitaongelea sana kwa sababu mheshimiwa mkuu wa wilaya wakati asubuhi naongea naye nilimwambia ndoto zangu kwa bodaboda. Nikamwambia mimi ndoto yangu kwanza kuna uongozi wa bodaboda. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, unajua mimi shida yangu ni mkweli. Wale wa wilaya ya Ilala ambao wako chini yako wako waaminifu, lakini wako baadhi wanawatapeli hawa bodaboda wa Kivule. Kwa hiyo mimi nilichokiamua, sipingi maamuzi ya serikali kuwa na umoja wa bodaboda wa kiwilaya na kimkoa. Mimi nimeamua na ndugu zangu wa bodaboda kuweka umoja wetu wa bodaboda wa kijimbo. Tunataka sisi jimboni kwetu tuwe na umoja wetu wa kijimbo. Na umoja huu ndio sababu nyingine ilionifanya niwaite leo, na kaka yangu ataliongelea LATRA. Nahitaji umoja huu uwe umoja wenye nguvu, wenye mashirikiano ya kusaidiana kwenye shida na raha na kutengeneza kesho yetu iliyo bora. Kwa hiyo umoja huu nimewaomba hata wale walikuwa na ratibu kikao, niliwaambia nendeni, waambieni sijataka chama, nimetaka umoja wa bodaboda. Sijaita watu wa chama cha CCM cha kwangu peke yangu, wote nilisema waitwe. Na nikawaambia, maana walisema kuna wengine wanaonekana wanakula ndumu, na mimi nikamwambia na mimi ni mla ndumu mwenzao, wacha waje.
Hapo kati nataka dareki juu, mikono juu.
Nilichowaambia kwamba wewe waache, hata kama hawajasajiliwa waje, kwani kwa sababu hawajasajiliwa ndio fursa ya kujiandaa wakajisajili na tukawapa elimu iliyo bora zaidi. Kwa hiyo umoja huu leo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kuombe utuzindulie rasmi, alafu sisi tutaitangaza hapa tarehe maalum, tutakutana tena. Mimi sioni tabu kukutana nyinyi mara kwa mara. Tufanye uchaguzi, tupate wenye viti, makatibu pamoja na kamati ya utendaji kwa ajili ya kuweza kusimamia mfuko huo wa bodaboda jimbo la Kivule. Na mimi nimesema nitakuwa mlezi wa mfuko huo wa bodaboda na kugawana nacho kile kidogo ambacho nakipata. Na leo kwa kuanzia, mimi sina kitu, sio tajiri, isipokuwa nina network na mahusiano mazuri kwa kuwa niliishi na watu vizuri. Kwa hiyo leo nimekuja sina kitu. Nilijipanga kidogo, tukapata ving'ombe vyetu viwili tukachinja, tukasema tule, tunywe. Lakini kaka yangu Jumaa Aweso namshukuru sana. Ndiye waziri wa kwanza aliyefanya ziara ndani ya jimbo letu la Kivule. Alikuja kwenye ziara ya maji. Hawa bodaboda walimpokea kwa bashasha kubwa, Kitunda mpaka kwenye mkutano. Ndugu yangu Aweso akawaahidi kutugaia fedha za miradi ya maendeleo wa maji milioni 500 za Kitanzania.
Na akasema visima viwili tuchimbe ndani ya jimbo la Kivule, maji yapatikane kwa haraka sana, yakiwa yanasubiriwa mpango mkubwa wa Rais Samia wa tenki la maji la lita milioni 9 kutoka Bangulo mpaka huku kwetu Kivule, Majoe na Msongola. Lakini amesema kwanza Samia atangulize milioni 500 kwa ajili ya maji hayo. Lakini kwa bashasha ile akasema Aweso kwamba natoa milioni 5 kwa ajili ya bodaboda walinipokea vizuri wa jimbo la Kivule. Mimi leo nilipoamka asubuhi nikasema milioni 5 ile tukiwaletea hata bukubuku hatuwezi kugawana ikaenea kwa bodaboda wa jimbo la Kivule. Nikasema hiyo milioni 5 mimi nitajitolea kuongeza milioni 2 iwe milioni 7, tununue kwanza bodaboda mbili za kuanzia za mfuko wa bunge, wa jimbo la Kivule. Hizi mbili mnaziona hapa. Lakini lengo letu sisi mpaka kufikia mwaka 2025 katika mfuko wetu wa jimbo, katika mfuko wetu huo wa bodaboda jimbo la Kivule uwe na bodaboda zisizopungua 50, na tunaweza. Lakini pia vile vile wakati nakuja hapa, pamoja na kumshukuru kaka yangu Aweso, kaka yetu wa DAWASA CEO, akaniuliza, mdogo wangu, na wewe unataka mimi nikusaidie nini? Nikamwambia hapa nina ugomvi mkubwa sana. Hapa nimealika bodaboda, toyo na bajaji. Wewe utakachojaliwa nichangie. Akaniambia mimi natoa milioni 4 cash sasa hivi. Na mimi nikamwambia na mimi kwenye pesa yangu ya mshahara nitaongeza milioni 4 tununue bajaji nyingine ya kuanzia mpya tuilete hapa. Mwambia madiwani wangu ya kwamba mimi ni mtumishi wa wananchi, si mtumishi wa wanachama wachache. Mimi ni mtumishi wa wanachama wote wa ACT, CCM, Chadema, Chauma na vyama vingine vya upinzani, na wote wanastahili kupata hivyo vitu ambavyo rais wetu ametarajia kuwafikishia Watanzania. Kwa hiyo nimewaambia madiwani kule kwenye maeneo yao waende wakatekeleze na kutenda haki. Lakini pia wako wenye viti wa mitaa na wenyewe tumewaambia yako baadhi ya maeneo wenye viti wa mitaa baadhi wasiokuwa waaminifu wamekuwa wakilalamikiwa na hatuwezi kutajana majina. Nimewaambia tukae mguu sawa. Mimi wakati wote nitakuwa mtetezi wa wananchi, na nikawaambia na wenyewe tuungane kwa pamoja ili wananchi wetu hawa waweze kufaidi matunda ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Mama wa watu yule anafanya kazi kubwa usiku na mchana. Mimi nikiwa naibu meya tumekusanya fedha pale zaidi ya bilioni 130 kwa mwaka wa fedha huu unaoishia mwezi wa 6 mwaka huu. Na Samia akasema fedha hizo 10% ziende kwa vijana kama sehemu ya mikopo kwa ajili ya kuwanyanyua kiuchumi. Lakini cha kushangaza, mikopo ile ikija wananufaika watu wachache wa chama chetu cha Mapinduzi na wengine wamekuwa wakipata mikopo hiyo. Nilichowaambia ni kwamba tuhakikishe wananchi wote wanapata mikopo hii, kwani Samia anafahamu maendeleo hayana chama. Kwani Samia ametumia nguvu kubwa kupitia wakuu wa wilaya, wakurugenzi na sisi wenyewe madiwani kukusanya fedha hizo. Haki yenu nyinyi ni kupata fedha hizo kwa ajili ya mikopo.
Ndio mmefanya kazi kubwa ya kutusafirisha, na nawaomba sasa watu wa bodaboda, twendeni tukasaidia amani ya nchi yetu, twendeni tukamsaidie rais. Jana ametoa speech nzuri sana sana sana, tukaitafsiri ile speech kwa vitendo. Ile speech isiachwe imekaa kaa pale juu tu, iandikiwe na wataalamu na iwe na mwendelezo. Unajua Mheshimiwa Ujambi hapa amezungumza jambo zuri sana kuhusu chama chetu. Sisi Chama cha Mapinduzi kazi yetu imebaki yena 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 yena. Huwezi kukuta tunatoka kwenye mitandao kupongeza hotuba ya Mheshimiwa Rais kwa makundi, kwa mmoja mmoja. Ilipaswa leo kuwe na consistency ya kile alichokizungumza. Watu wanakata vipande, wanasema hiki, wanasema hiki, lakini tumekaa kimya. Tumewaacha wapinzani na wanaharakati wapate kukosoa hotuba safi kabisa ya Mheshimiwa Rais. Niwaombe hapa wako makada wengi, Twendeni tukaisemee hotuba ya Rais. Twendeni tukawashawishi bodaboda, wazee, vijana, kina mama kuitafsiri hotuba ya Rais kwa vitendo. Tusibaki kukaa tu, rais kazungumza vizuri sana ukisoma mitandaoni jana, leo rais kafunguka. Rais siku zote anafunguka. Shida uelewa wetu, wengine tulikuwa tushalishwa sumu mbaya. Always rais anafunguka, na ule ndio mwelekeo wa nchi. Nawaomba vijana bodaboda, nyinyi ni wenzetu, nyinyi ni zaidi ya rasilimali ya nchi hii. Vijana wangapi wa bodaboda wamepata ajira kupitia soko lenu? Toyo, bajaji ngapi zimepata ajira? Tunasema bwana, maisha magumu. Hakuna maisha mepesi ndugu zangu, hakuna. Mimi nasafiri safiri sana huko, hakuna kwanza katika nchi za majirani hapa upate nafasi kama hii. Ukae hapa, mheshimiwa mbunge aje, kawaita askari, watu wa mabenki, mama wa mikopo, na mimi nakuhitaji bwana, na mimi nakuhitaji kweli kweli. Kimaliza hapa na mimi naandaa mkutano kama huu Kariakoo, uje unisupport mama yangu, sababu hawa vijana wote wanahitaji mikopo. Hawa wote hawa hatuwezi kuwapa wote, lakini ninavyomjua Ojambi katika kipindi cha miaka 5 hii, ninavyomjua na spirit yake ya kufanya kazi, asilimia kubwa ya vijana watapata mikopo. Lakini usiwasahau na kina mama, nao wamo katika ile 10%. Tusiwasahau pia walemavu, wamo katika 10%.
Nimefurahi sana, nimewaambia madiwani, wenye viti wa mitaa, viongozi wa CCM, nikawaambia mimi mlinisaidia nikawa, lakini mimi ni mtu wa tofauti. Kama utaenda kumuonea mtu ukajua nitakulinda kwa sababu ni CCM, hilo sahau. Kwa hiyo na wenyewe wamekwisha nijua na wameshaanza kunizoea, wanajua huyu ni mzee wa ukweli na uwazi.
Naomba kupatiwa mafunzo ya elimu ya usalama barabarani, vyeti, leseni ili kuondoa usumbufu barabarani. Namba 2, tunaomba mikataba ya bodaboda yenye unafuu, kwa sababu tunapochukua mikataba kwa watu binafsi tunalipa riba kubwa. Mfano, pikipiki yenye thamani ya 3,500,000 unapewa mkataba wa miezi 18 kwa malipo ya shilingi 12,000 kwa siku, sawa na shilingi 6,048,000 kwa pikipiki hiyo. Huu ni mkataba kandamizi. Hapa niko sawa. Tunaomba utusaidie kupata mikopo ya asilimia kubwa ya 10% ya Mama Samia, kwani tunajua ndo suluhu kwetu, kwa sababu vikundi vingi vimejaza fomu vinaishia kwenye ofisi za kata na halmashauri bila majibu. Tunaomba kupata akaunti ya jimbo kwa ajili ya majanga tofauti tofauti yanayoweza kutupata sisi madereva, mfano kama zile milioni 5 alizoziahidi Mheshimiwa Waziri wa Maji Aweso zingeingia moja kwa moja kwenye akaunti yetu ya jimbo bila kupitia kwenye mikono ya mtu. Namba 5, tunaomba ukaribu wa mawasiliano ya ofisi ya kanda ya maafisa usafirishaji kanda ya Kivule na ofisi ya mbunge jimbo la Kivule ili tunapokuwa na shida tuweze kufika ofisini bila changamoto yoyote. Tunaomba kujengewa vibanda vya kuegeshea pikipiki zetu, maana madereva wetu wanakaa juani na vibanda hivyo vichapishwe majina ya kila kituo. Ya mwisho na ya saba, Mheshimiwa mbunge, kama ambavyo mbunge na diwani wa kata ya Mzinga alivyosema, barabara zetu zina changamoto kubwa, hazipitiki hasa nyakati za masika.
Tunapopita na bajaji zetu na pikipiki zetu tunapata changamoto kubwa sana. Kwa hiyo.